Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, siku ya tarehe 20 mwezi wa 4 katika mwaka 2022, Jumatano fulani tulivu kweli kweli, kimvua kikiwa inapiga kwa mbali katika jiji hili la Dar es Salaam. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii taarifa ambayo inakuhusisha watu wawili katika upande mzima huu wa Afrika Mashariki, yani nitazungumzia upande huu wa Tanzania na upande ule wa Kenya. Bwana, kwa upande mzima wa Tanzania nitamzungumzia hapa mtaalamu wa muziki kutoka lebo ile ya Konde Gang, na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize Bakhresa. Kwa upande mzima wa Tanzania nitamzungumzia Konde Boy, lakini kwa upande mzima wa Kenya nitamzungumzia mchekeshaji maarufu kweli kweli katika nchi ile ya Kenya, na usi mwingine bali ni ERIC OMONDI. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Kenya na upande mzima huu wa Tanzania. Bwana, nikukumbushe tu kwamba moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya mapinduzi makubwa katika game hili la comedy na game hili la stand up comedy katika upande mzima wa Afrika Mashariki, basi ERIC OMONDI kutoka pale nchini Kenya amekuwa ni mojawapo, na tunafahamu kwamba mtu mzima ERIC OMONDI bwana amekuja ku take over game hili la comedy katika upande mzima wa nchi hizi za Afrika Mashariki. Ukizungumzia katika uchekeshaji maarufu katika nchi za Afrika Mashariki, basi ERIC OMONDI ni mmojawapo. Nafahamu kwamba alikuja katika nchi ya Tanzania siku kama mbili nyuma hivi kama sikosei, na pia tunawazi kabisa kwamba alikuwa na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Na nikukumbushe tu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana Harmonize ameshawahi wazi kabisa ratiba yake jinsi itavyokuwa kuanzia mwezi huu wa 4 mwanzoni mpaka mwishoni katika mwaka huu 2022. Na tunafahamu kwamba amekuwa na show nyingi ambazo amekuwa akiziandaa yeye kama yeye na timu yake nzima Konde Gang wakiwa chini ya udhamini wa Siki. Wale walikuwa wakidhamini tamasha lile la Afro Carnival, basi ndio wale wale ambao wamekuwa wakiendelea kudhamini show za mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa bwana, kuna tukio kubwa kuliko, na hili ni kubwa kuliko ambalo limetokea katika mitandao ya kijamii likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima ERIC OMONDI bwana amezidi kufanya vitu vioja vya kuwashangaza watu, na pia vile vile vioja ambavyo mtu mzima Konde Boy bwana amekuwa akifuatilia na akicheka kweli kweli kuona vioja hivi ambavyo mtu mzima ERIC OMONDI akivifanya kwa ajili yake mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, ukipita katika peji nzima ya Instagram katika mtandao mama wa mtu mzima ERIC OMONDI, katika peji nzima ya Instagram utagundua wazi kabisa kwamba kuna vitu ambavyo amekuwa akiposti vikaenda kuonesha wazi kabisa kwamba anajaribu kumchekesha Harmonize, anajaribu kupita muda unapopita Harmonize katika kipindi hichi cha mwezi huu wa 4, mwezi ambao umekuwa na sikukuu nyingi, na pia vile mwezi ambao umekuwa umembana kweli kweli mtu mzima Konde Boy katika ratiba zake hizi za show katika nchi ya Tanzania na katika nchi zima za Afrika Mashariki na katika bara zima lile la Ulaya. Bwana, kuna video ambayo nitakuwekea hapo uweze kuona nini ambacho mtu mzima ERIC OMONDI amekifanya kuhusu nyimbo ya Konde Boy. Nazungumzia nyimbo ile ya Teacher. Bwana, ngoma ambayo imekuwa kitamba kweli kweli, basi katika upande mzima wa Harmonize basi ni ngoma ile ya Teacher ama Teacher Konde, ambayo ndani yake muda kuna vikohozi vingi ambavyo mtu mzima Konde Boy bwana ameviongea, ameokoa na amefanya ngoma kali ambayo watu wengi wamekuwa wakiipenda kweli kweli katika mwaka huu 2022. Sasa bwana, mtu mzima ERIC OMONDI bwana ametengeneza video fulani hivi ya kuchekesha, na hii ni video ambayo imeenda viral kweli kweli, ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia video hii, na pia vile vile kama unavyoweza kuona hiyo picha ya kulia ambayo nimekuwekea hapo, na anajaribu kufanya vile video ambavyo mtu mzima Konde Boy amekuwa akifanya katika video zake na katika video ile ya Teacher ama Teacher Konde ambayo imekuwa akifanya vizuri kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bado ukiangalia katika picha hiyo ambayo nimekuwekea upande wa kulia utagundua wazi kabisa mavazi ambayo amevaa mtu mzima ERIC OMONDI, amevaa maxi nyeusi na pia vile ameshika cigarette, ama ameshika siga ikionyesha kuonyesha wazi kabisa kwamba anafanya vile vitu ambavyo mtu mzima Konde Boy amekuwa akivifanya katika nyimbo ile ya Teacher Konde katika mtandao wa kijamii, na pia vile kufanya vile vile ambavyo mtu mzima alifanya, basi yeye ERIC OMONDI amekuwa akipita mule mule kama Harmonize jinsi alivyokuwa akifanya.
Bwana sasa ukiangalia bwana hii video ambayo nitakuwekea mbele utaweza kucheka kweli kweli, ikienda kuonesha uwazi kabisa kwamba yani ERIC OMONDI bwana amepita mule mule, na pia vile vile amezidi kuonesha uwazi kabisa kwamba ama kuzilisha umma kwamba mtu mzima Konde Boy ni moja kati ya wanamuziki mkubwa katika nchi hizi za Afrika Mashariki, na pia vile vile ni moja kati ya wanamuziki ambao yeye kama ERIC OMONDI mchekeshaji kutoka pale nchini Kenya amekuwa akiwafuatilia mara kwa mara, amekuwa akipenda kazi zake mara kwa mara. Ndio maana amefanya kitendo hicho ambacho amekifanya, kumwigizia mtu mzima Konde Boy jinsi anavyokuwa akifanyaga katika video zake, na especially katika video hii hapa ambayo ni ya Teacher Konde. Bwana, bonge la moja la video ambalo nitakuwekea hapo mbele uweze kuona kile kitu ambacho mtu mzima ERIC OMONDI amepractice kwa ajili ya Teacher Konde ama Harmonize. Sasa nikukumbushe tu kwamba katika vitu ambavyo vimekuwa vikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii ni jambo lingine la mtu mzima Kajala Frida ama Kajala Masanja, baada ya kuonesha wazi kwamba amejibu juzi juzi tu hapa, amemjibu mtu mzima Harmonize kwamba analia kwa ajili yake na yeye anaonyesha kumcheka jinsi Harmonize anavyohangaika kwa ajili yake na jinsi Harmonize anafanya vitu tofauti tofauti kwa ajili ya mtu mzima Kajala Frida ama Kajala Masanja, Mama Paula ama Mama P. Yani mambo ni moto kweli, yani mwaka huu na mwezi huu wa 4 vitu vimekuwa ni vingi kweli, yani kila mtu amekuwa akivutia kwamba kwake na kila mtu akijaribu kufanya vitu vya tofauti ili mradi aweze kuwa bora katika mwezi huu wa 4 na katika mwaka 2022. Bwana, kwa upande mzima wa Nasibu Abduli tunafahamu kwamba kuna collab ambayo inakuja ni kubwa kweli kweli katika upande wake, na hii ni collab kati yake yeye Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz na msanii wa kike kutoka pale Marekani, na usi mwingine bali ni Rihanna, mke halali wa Asap, ingawa sasa hivi wamekuwa wametengana kwa muda mfupi, lakini ni mama kijacho ambayo mimba hiyo imetoka kwa mtu mzima ASAP Rocky. Yani mambo ni moto kweli, yani huku Konde Boy anafanya babala na huku upande mzima wa Diamondplatnumz anazidi kufanya mabalaa, ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba kila mtu anazidi kupambania kombe na kila mtu anazidi kuonesha ujuzi wake katika level hizi za muziki wa Bongo Flava, uzidi kufika mbali zaidi katika level zile za kimataifa. Na pia nikukumbushe tu kwamba mtu mzima Diamondplatnumz bwana ameenda kuonesha wazi kabisa kwamba ndani ya mwaka huu kuna collab yake inakuja kati ya collab kubwa kweli kweli kuwahi kutokea kati yake yeye na mtu mzima Sarkodie kutoka pale nchini Ghana. Yani kuna collab ambayo inakuja kati ya Diamondplatnumz na mtu mzima Sarkodie kutoka pale nchini Ghana. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo mtu mzima Diamondplatnumz ameviintroduce katika peji nzima ya Wasafi, peji hiyo ya Wasafi kinakuonyesha wazi kabisa kwamba kuna ujio wa ngoma kati yake yeye na mtu mzima Sarkodie. Bwana Sarkodie ameshafanya ngoma kama tatu hivi na mtu mzima Harmonize, kuna ile DM Chiki na kuna ile I Wanna Love You, na kuna nyingine ya Y. Hizi ni ngoma ambazo tatu ambazo mtu mzima Harmonize ameshafanya na mtu mzima Sarkodie, ila tu Diamondplatnumz anajaribu kupita pule mule alipopita mtu mzima Konde Boy na aweze kufika mbali zaidi na aweze kutanua anga za mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, lakini mimi nakuachia nafasi ya wewe kutoa maoni yako kwenye comment section hapo, tuambie wewe maoni yako unatoa maoni gani, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.